Cameron Lindsay, mkuu wa zamani wa gereza alikowekwa Diddy, amesema staa huyo mkubwa duniani anabidi awe makini sana, sababu kuna wafungwa wengi wanataka kumuua kama sehemu ya kuonyesha ubabe wao na kupata heshima kubwa kwenye gereza hilo. Diddy yupo kwenye gereza la MDC Brooklyn baada ya kukosa dhamana. Anasubiri kusikilizwa kwa kesi yake za jinai za makosa ya kingono kwenye gereza hilo. Diddy ametengwa kwenye eneo la sero moja kwa kila mfungwa na anatoka kwa saa moja nje ya sero hiyo na kurudishwa. Anatembelewa na ndugu, marafiki na mawakili wake kwa muda wowote.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.
Jeneza la mtoto huyo likiwa limetelekezwa mlangoni nje ya nyumba ya Venant Zabron ambaye ni babu wa marehemu. Mwenyekiti.